Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Damian Rafael, ni mwenyekiti wa idara ya vijana parish ya Igogo kanisa Anglikani. Ninawakaribisha katika juma la sikukuu ya vijana ambalo litaanza tarehe 8 na kuhitimishwa tarehe 14 Jumapili ya wiki hii. Katika juma hili la vijana tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo tutazifanya hapa kanisani, ikiwepo moja kufanya usafi mazingira yote ya kanisa, lakini nje na ndani, lakini pia tutakuwa na mazoezi mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya shughuli zote zitakazofanyika katika siku ya kuhitimisha siku ya tarehe 14. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wote katika parishi yetu, lakini na parishi za jirani. Tunakaribisha sana, tuungane pamoja katika sikukuu ya vijana. Tutakuwa na mambo mengi, shughuli zote hapa kanisani katika ibada hiyo tutaongoza vijana, lakini katika mambo makubwa ambayo tumepanga kuyafanya katika juma hili, moja ni hilo la usafi, lakini pili kutembelea wafungwa katika magereza, gereza kuu la Butimba, lakini pia tutakuwa na changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu hapa katika parishi yetu. Hivyo tunawakaribisha watu wote, na katika juma hilo la vijana tunaongozwa na neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 aya ile ya 13. Kwa hiyo niombe kuwakaribisha watu wote, mkaribie muone vijana wenye vipaji mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Event ambazo zitakuwepo katika ibada ya vijana inayofanyika tarehe 14 ni igizo, ambapo igizo limelenga kuleta elimu na uelimishaji kwa vijana, na igizo letu litakuwa na kichwa kinachosema ni namna gani utaweza kuishinda dhambi ya zinaa. Hii ni ili kuwasaidia vijana ambao wapo katika ulimwengu ambao umekumbwa na dhambi ya zinaa, na wengi wameanguka sana katika dhambi ya zinaa. Nikukaribishe sana uweze kujifunza katika event hiyo. Naamini kuna kitu ambacho utakipata na Mungu atakusaidia. Utatoka katika shida ambayo imekuwa inakusumbua ya dhambi ya zinaa, kwa sababu katika kizazi hiki ni kizazi ambacho kimekumbwa na janga kubwa la zinaa. Kama inavyoonekana katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 32 unaosema tupo katika kizazi ambacho ni kizazi cha dhambi pamoja na zinaa.
Moja ya tukio la muhimu ambalo tutakuwa nalo katika siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 ni kwenda kuwaona wafungwa waliopo katika gereza la Butimba lililoko jijini Mwanza. Na safari yetu itaanza hapa hapa kanisa la Anglican Igogo na tutaanza saa 1 kamili. Na vitu ambavyo tutaambatana navyo tutakuwa na tenzi, Biblia, taulo za kike pamoja na vitu mbalimbali. Karibu watumishi wa Mungu, tutote baraka hizi za Bwana kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, dini ya kweli ni kuwasaidia wanyonge, wasiojiweza, wafungwa na yatima. Karibuni sana watumishi wa Mungu.